N E R I N G O, Wistone Ringo, na tunatumika kwa TV ambayo inatamkika kwa WRG TV, WRG TV. Lakini ili utupate lazima ututafute au tusearch kwa jina la Wistone Ringo. Hapo kuna Winston wengi, ndio maana sisi tukajitofautisha na ile N ya mwisho tukaweka E ya E, Wistone, ili tusiingiliane. Wako zaidi ya 200 hapo. Ukiingia hapo kwenye YouTube utakuta hapo zaidi ya Winston 200 wako hapo, wamejipanga na kila mmoja amefungua akaunti yake. Lakini Mungu akataka kututofautisha nao kwa kutupa jina hilo ambalo ndilo tunalotumia. Na ukifika hapo utaona masomo yote tumeagawa kwa pati. Pati ya kwanza, pati ya pili, pati ya tatu, pati ya nne, pati ziko pati pati, kutokana na siku kadri ambavyo Mungu alituwezesha kufundisha. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu ya kupata ushindi, nguvu ya kutusaidia kupata ushindi katika majaribu, nguvu ya kutusaidia kupata ushindi katika majaribu. Na tulisoma neno la Mungu au neno la msingi ambalo tumetembea nalo kwa juma zima ni kutoka katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango ni ule wa 10 mstari ule wa 13. Wakorintho wa kwanza mlango wa 10 mstari ule wa 13. Na neno la Mungu linasema, jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hatawaacha ninyi mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hatawaacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Nilikuwa najiuliza majaribu ni nini? Inawezekana na wewe unajiuliza haya maswali. Majaribu ni nini? Majaribu ni upinzani anaokutana nao mtu katikati ya maisha, na anapokutana na huu upinzani anatakiwa ushinde. Kawaida unapokutana na upinzani wowote au ukinzani wowote unatakiwa kuushinda. Ni nini kinachosababisha haya majaribu? Ninarudia kidogo kidogo, sitaweza kurudia yote isipokuwa kwa sehemu tu. Ni nini kinachosababisha haya majaribu? Ni mazingira yanayomzunguka mtu au yanayokuzunguka. Tamaa iliyo ndani ya mtu inaweza ikamsababishia majaribu. Mtizamo alionao mtu inaweza ukamsababishia majaribu. Watu wanaomzunguka au watu wanaokuzunguka. Lakini imani ulionayo au imani alionayo mtu, hasa inapofika mahali kwamba imani imepungua au imani imetindika. Nilisema mazingira yanayokuzunguka, tuliwaangalia wana wa Israeli walipokuwa wakisafiri kutoka katika nchi ya utumwa, mahali ambako waliteseka kwa zaidi ya miaka 400. Mungu anakuja ili apate kuwatoa. Wakati wakiwa wanatembea hapo njiani, mazingira kwao yalifika mahali yakawa kama si mazingira rafiki, si mazingira rafiki. Na yalipokuwa sio mazingira rafiki, yaliwafikisha mahali pa kukata tamaa, yaliwafikisha mahali pa kuvunjika moyo. Walipokutana na bahari, walifikiri ni afadhali wangefia Misri. Walipokutana na mahali ambapo hakuna maji, walisononeka, walilalamika. Walipofika mahali ambapo pana jangwa na maji yake ni machungu, mahali palipoitwa Mara, maji hayafai, Fika mahali wakanung'unika, wakamlilia Musa, wakamlilia na Mungu. Tunaona ya kwamba katika kulia kule na kunung'unika kule, Mungu aliinua nyoka, wakawauma, wakawagonga. Tulisema ya kwamba unapopita kwenye mazingira magumu, kuna wakati ambapo inakulazimu kuwa mvumilivu. Kuna wakati ambapo inakulazimu kutokuwa mtu wa kulalamika. Kuna wakati ambapo inakulazimu usiwe mtu wa kunung'unika, uwe mtu wa kutafuta uwepo na nguvu za Mungu ili zikusaidie kuvuka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tulisoma katika mistari tofauti tofauti, lakini tulizungumza juu ya tamaa iliyo ndani ya mtu. Unapoingiza tamaa, unaweza kutamani vitu vilivyo nje ya uwezo wako. Hivyo vitu vimewaingiza watu kwenye majaribu. Mfano, leo kuna watu ambao wanatamani utajiri, lakini wanaotamani utajiri kwa namna gani? Wanaotamani utajiri wanafika mahali wanaua watoto wao, wanafika mahali wanaua wazazi wao, wanafika mahali wanaua ndugu zao, wanafika mahali wanaua rafiki zao wa karibu, kwa sababu ya tamaa za mali. Lakini wengine wameenda mbali zaidi, hata wameiba vitu vya umma. Tulitakiwa tuwe na shule nzuri, tulitakiwa tuwe na zahanati au vituo vya afya vizuri, lakini kwa sababu ya tamaa za watu tumefika hapa tulipo. Hata leo kanisani tamaa imeingia. Badala ya watu kuifanya kazi ya Mungu, wanatanguliza maslahi yao, wanajitizama wao. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tamaa iliyo ndani ya mtu. Anasema jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu. Maanake unapoingiza wanadamu umeruhusu jaribu likukaribie. Na ndio maana hata Musa, hata nani, Kaini na Habili wanapoenda mbele za Mungu kwenda kumtumikia, ghafla mwenzake wanapofanya, mwenzake anaona hakufanya vizuri, anaingia tamaa mbaya ya kutaka kumwangamiza mwenzake. Mungu anamwambia Kaini, hivi Kaini, usipotenda vyema hutapata kibali, lakini dhambi iko mlangoni ya kupasa uishinde, inakuotea ya kupasa uishinde. Watu wengi hawataki kufanya vizuri, anataka afanye bla bla, atende bla bla, alafu aone utukufu, aone baraka. Lakini nataka nikuambie, hakuna mtu aliyefanya bla bla akawini, hata mmoja hayupo, hayupo. Lazima utende vyema. Kama umepewa neema ya kuitumikia serikali, kuitumikia jamii, tenda vyema. Bwana asifiwe. Utapata kibali. Baadaye unawainukia, unawakasirikia watu wengine, lakini kwa sababu hujafanya vyema. Uko katikati ya jamii, jamii inakutegemea. Kwa nini usitende vyema? Alafu unataka upate kibali, unawasengenya wenzako, unasema vibaya wenzako. Hata ukifanya biashara hutaki kusema na watu vizuri. Mtu anakuja kwako alafu unamfanyia, umemnunia, alafu unataka kesho aje dukani, anakuja kutafuta nini dukani kwa mtu ambaye amenuna? Sikiliza, ili mtu akufurahie, amekuja dukani, mfurahie, mfurahie, mhudumie kwa furaha, kwa upendo. Alafu kesho na kesho duka unakafunga, unasema kuna watu wameniloga, wamejiloga mwenyewe. Bwana asifiwe. Jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya nini? Mungu ni mwaminifu. Sikiliza, ukienda kwenye kitabu cha nani? Kitabu cha Wagalatia ile sura ya 6 kuanzia mstari wa 6 anasema hivi. Sasa ndio nitawajua wasomaji wa Biblia. Yaani mtu anaenda kwenye dibaji, alafu anatoka kwenye dibaji.
Inashindikana. Zile Biblia zina vinani fulani fulani vimewekwa mle, anajaribu kuangalia, haoni mahali ilipo. Nianze kutajia vitabu ili ujue kiko wapi. Mathayo, Marko, Luka, Yohana Mtakatifu, Matendo ya Mitume, Warumi, Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa pili, Wagalatia. Ni kweli? Sijakosea? Bwana Yesu asifiwe. Sura ya 6. Hebu twende mstari wa 6, mmoja anisomee. Hata kama hauna maiki kama ya kwangu, nisomee mmoja.
Wagalatia 6.
Ndio.
Ndugu zangu, mtu akihadharika katika kosa lolote, ninyi mlio wa Roho mrejezeni upya mtu kama huyo kwa roho ya upole, ukijiangalia nafsi yako, usijue ukajaribiwa.
Ndio. Umeanza mstari wa ngapi? Umeanza wa kwanza, nimekuambia mstari wa 6 babangu. Asante, safi sana. Twende, anza huo mstari wa 6, usiogope.
Mwanafunzi na
Amshirikishe mwalimu, mkufunzi wake au mwalimu wake, ndio, katika mema yote, katika twende.
mkufunzi wake katika mema yote, Msidanganyike.
Msidanga chochote. Twende.
Mungu
Mungu hadhihakiwi,
kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakacho.
kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakacho. Wewe ukipanda,
Maana yeye apandaye kwa mwili wake,
yeye apandaye kwa mwili wake,
katika mwili wake atavuna uharibifu,
katika mwili wake atavuna nini? Na yeye,
bali yeye apandaye kwa Roho,
bali yeye apandaye kwa Roho, katika Roho atavuna uzima wa milele.
katika Roho atavuna uzima.
Bwana asifiwe. Kaa. Angalia, ndio maana Mungu ni mwaminifu. Kila unachopanda sasa ndicho utakachovuna baadaye. Bwana asifiwe. Ndicho utakachovuna baadaye, na sio muda mrefu. Na ndio maana ukiishi na watu, ishi na watu vizuri. Ukikaa na watu, kaa na watu vizuri. Kwa nini? Kwa sababu hiki unachofanya sasa ndicho utakachofanyiwa masaa machache yajayo. Biblia inasema jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya nini? Ya wanadamu. Mungu ni mwaminifu ambaye hata waacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Sikiliza, kwa nini Mungu anaangalia Ringo anafanya nini wakati huu, fulani anafanya nini, anamtendea nini jirani yake. Ndio maana nimekuambia wewe unafungua biashara, lakini ile biashara unafanya kwa kiburi. Sikiliza, hakuna mtu aliyewahi kufanya kitu kwa kiburi akafanikiwa. Hakuna mtu ambaye aliwahi kufanya kitu kwa jeuri akafanikiwa. Lazima kuwepo na unyenyekevu. Sikiliza, Biblia inasema hivi, unyenyekevu hutanguliza neema, lakini kiburi hutanguliza au hufuata uangamizo. Maana yake kinachofuata baada ya hapo ni kuangamia. Hata kama usiposema amen, wacha niseme amen peke yangu. Bwana asifiwe. Alafu unataka Mkristo afanikiwe, anataka afanikiwe kirahisi tu, lakini adui amekuteka kwenye vitu vidogo, amekuteka kwenye vitu vya hovyo. Kwa hiyo utaona ya kwamba tamaa ulio nayo imekufikisha hapo ulipo. Mwambie jirani yako, hapo ulipo, hapo ulipo ni tamaa ulio nayo. Mtu mwingine anaenda anachukua mkopo, ana nia njema, lakini ghafla anabadilisha, anaenda kushona suti kama ile aliona Ringo amevaa, kaona suti kama alivaa baba yangu hapa. Yaani amekuona anasema kesho na mimi nitavaa ya kwangu, anaenda kuchukua mkopo. Sasa wakati wa kurudisha anatafutana na wenye mkopo, na siku hizi viko mpaka mlangoni kwako. Yaani sasa hivi wamekuletea mpaka mlangoni, tena anakwambia ni faster, unataka 200,000 njoo uchukue. Sasa unaenda unaikopa. Sasa saa ya kwanza kupiga chenga. Yaani Mzee, simu haipokelewi. Wakati kulikuwa na tamaa, kwa nini uende ukachukue? Si bora uache, si bora uache tamaa. Yaani nilimwona fulani amevaa kitenge kizuri au gauni zuri, lazima nikamlipe mama fulani. Ile gauni lake nimeliona lina chatu chatu, lazima nikavae kama lile. Haleluya, haleluya. Anaenda anakopa laki, sasa mwambie akairudishe. Ni shida, ni tabu, tamaa. Wacha tuzungumze vitu ambavyo tuko navyo humu. Ndio maisha tunayoishi leo. Wewe unamwona mwenzio ana kiatu, hujui amekipata wapi, unataka uvae anafanana kinafanana na yeye. Fulani amekula kuku na wewe ukale kuku. Achana na hiyo biashara, acha tamaa.